Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo sikiliza na tufanye yote upya. Ninapenda awali ya yote turudi tena hapo kwa Mwenyezi Mungu, maana hakuna namna nyingine, tumpe shukrani na sifa kwa siku hii ya leo. Naomba tumshukuru. Napenda nimshukuru sana Vicar General kwa jinsi alivyohangaika kama alivyosema kuweka mipaka, kuweza kufahamu kwa uhakika mipaka ya parokia hii, na pia yeye akiwa anashirikiana na vikari wa Rombo wakaweza kupita huko kote wakafahamu jiografia ya parokia, na leo imetangazwa katika ustadi wake, katika uhalisia wake. Nakushukuru sana, nakushukuru sana naibu wa askofu pamoja na vikari wa Rombo. Asanteni sana mapadi. Niwashukuru sana mavikari wote wa jimbo letu, vikari wa Moshi, vikari wa Hai, vikari wa Vunjo ambaye anawakilishwa na katibu wake pamoja na vikari wa Rombo, kwa jinsi ambavyo nyinyi pamoja na mapadi wenu mnaonyesha umoja katika matukio haya. Asanteni sana mavikari pamoja na mapadi wote kabisa. Asanteni sana. Uwepo wenu unatangaza ukuu wa jambo hili. Unatangaza ukuu wa jambo hili. Tumeongezewa zawadi ya pekee katika jimbo letu, tena katika maeneo ambayo si ya kawaida, maeneo ambayo tunatamani sana tuweke beri ya huko, yani tuweke ngome ya imani huko, ili tuweze kutangaza kwamba na huku ni kwetu, wale maadui wasije kwa namna yoyote wakatawala yule muovu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu siku ya leo, lakini pia jinsi mnavyoratibisha hizo zawadi ndogo, lakini kwa mioyo ya umoja wa jimbo, umoja wa kindugu, zina maana kubwa sana. Asanteni sana mapadi wote pamoja na wawakilishi wote wa maparokia ambao mmetumwa na mapadi wenu au ambao mmewasindikiza mapadi. Asanteni sana, naomba tuwapongeze. Kwa namna ya pekee kabisa ninapenda nimshukuru Baba Paroko wa parokia ya Mtakatifu Pius wa 10 Tarakia, wewe pamoja na msaidizi wako, wakili wako, kwa mahangaiko yenu katika parokia hii. Tangu mwanzo ulipoingia hapo umekuwa unanieleza jinsi ambavyo mnajitahidi na jinsi ambavyo umekuwa unanishawishi daima tutembelee huku ili tuweze kuona kwamba Mungu Roho Mtakatifu anasema nini. Tumetembea, lakini sio wakati wako tu, hata wakati wa Padre Joseph Babu tulikuwa tumeshafika huku mara nyingi tu, na tulikuwa tunawaza juu ya huku, lakini Mungu Roho Mtakatifu alikuwa hajasema, ni mpaka aliposema sasa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa usumbufu wako, usumbufu wa daima, lakini usumbufu mtakatifu, usumbufu wa kiinjili. Yesu ametufundisha usumbufu ni jambo jema, yaani mwishoni tutapata tu ile zawadi. Yule mtu aliamka tu akampa yule mtu mikate, pamoja na kwamba sio kwamba alikuwa anataka kumpa yule mikate, kwa sababu ya usumbufu. Na ndivyo pia Mungu anavyofanya tunavyomsumbua kwa sala. Anasema ngoja nifanye mtoto wangu apumzike kidogo, aniache nipumue. Watu msiogope kumsumbua Mungu, msiogope kuwasumbua watu kwa mambo mema, kwa mambo matakatifu. Usumbufu mtakatifu, usumbufu wa kiinjili, usumbufu wa sala ni fadhila, fadhila kubwa sana. Mimi nakushukuru kwa usumbufu wako. Leo tumepata parokia. Lakini pia nishukuru mapadi wote waliokaa parokia hii, kama Padri Maliti ambaye ametajwa ndiye muasisi wa huku. Kama kuna ndafu jamani, ningeomba leo wakati kwa niaba ya askofu. Kweli kama ni muasisi wa parokia kweli hii amefanya jambo kubwa, hatungefika hapo bwana. Leo utakata ndafu, sijui kama ipo, lakini kama ipo mimi nitakupa kisu, ujiandae. Sasa Si mnaona anastahili eti eh? Si anastahili? Mpongezeni basi. Ukiona vyaelea haviwezi kutokea hivi hivi. Lakini pia basi kwa namna ya pekee kweli hao mapadri wote waliokaa hapa, hata Padri Joseph amefanya kazi kubwa hapa sana, na afya yake haikuwa nzuri, lakini amejitahidi sana. Tangu nilipokuja Moshi nilimkuta huko, amejitahidi sana yeye pamoja na padri mwenzake, padri nani wakati ule alikuwa na Padri Matias Kona, alafu nani tena? Atene. Wako wengi. Alafu akaja padri nani tena? Timoteo. Anaye amekaa huko. Ni wengi wamekaa hapa. Simameni tuwaone. Basi haya ndio matunda yenu sasa. Mnaona Mungu anavyowainua katika utume wenu. Nafikiri hata mkiishiwa huko kwenye maparokia yenu huko mbalimbali huko, muje huko karibu kidogo na Nairobi, mpumzike kidogo pia huko. Toke huko nyumbani nisikie kwamba mko huko mtapata shida. Fanyeni kazi huko huko mliko. Sasa kwa kweli shukrani za pekee ni kwa Padri Yurik. Yurik, naomba usimame. Huyu jamani alikuwa paroko, msimuone hivi. Paroko mzito sana. Alafu paroko wa kule parokia ya Mtakatifu nani? Mtakatifu Antoni wa Padua Mbahe. Na tulikuwa na shida ya nyumba mapadi. Tumeanzia kweli ni kama tumeibomoa yote. Amejitahidi sana huyu kijana, amejitahidi. Nikamwambia sasa jinsi hiyo nyumba inavyokusumbua na ilivyo kubwa, na yani unaonaje nikikuombea hata msaada jimboni? Akaniambia sitaki msaada kutoka jimboni, mimi mwenyewe naweza. Na ameweza kweli. Karibu aihamie, akaambiwa aondoke. Akiwa paroko, mnajua maparoko wanajisikia kweli, hasa vijana vifupi wafupi wafupi kama hapa, wanajisikia kweli watu wafupi yani. Lakini akatii akasema kama umesema nakwenda, na kwa kweli akatoka kwa furaha. Nakushukuru sana. Sio kwamba umeteremshwa, tumeona una vipaji, una fadhila za malezi. Utaunda parokia mpya wewe, na itatokea liwe ni parokia likubwa kama kuliko Mtakatifu Antoni wa Padua ambaye. Tunakushukuru sana. Tunaamini kwamba utafanikiwa vizuri kabisa. Sasa uendelee kushirikiana na mapadri wenzako na hasa na baba paroko wa parokia ambayo imewazaa, parokia Tarikia, Padri Onesmo pamoja na msaidizi wake Padri nani? Padri Francis. Muendelee kushirikiana, muwe na umoja wa kindugu, mfanye kazi pamoja daima. Kumbe ninapenda nikushukuru sana, na tunaamini kabisa huku jinsi unavyopenda jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, unavyopenda utoto wa Yesu, unavyopenda vijana, unavyopenda watu, yani huku kutakuwa kuna maendeleo makubwa sana. Tunakutakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa tutakapopata padri mwingine, tumesema tutaongeza mapadri na ni kweli. Tutakapopata padri ambaye kwa kweli anaonekana anamafaa maeneo kama haya, tutakuletea, kwa sababu huku tunahitaji mapadri. Ile eneo ni kubwa sana. Nimesikia Vicar General alikuwa alitangaza linaenda mpaka Kenya, linaingia mpaka Ngong, linarudi tena, linarudi linafika tena kule kwa baba paroko wa Kimanyatu, linarudi tena, linagonga tena huko Tarakia, linarudi tena huku. Yaani ni eneo kubwa sana. Parokia yenu ni kubwa sana. Lakini sasa kwa namna ya pekee kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wale wote waliosaidia hapa. Ni kweli tunamtaja na leo baada ya kubariki nyumba ya mapadi tumemtaja baba yetu mpendwa Kimario kwa namna ya pekee kabisa kwamba ametusaidia hapa. Ninaamini kwamba watu wengi sana kama unavyonieleza daima Baba Kimario, ni watu wengi wamekuchangia hapa na kule Dar es Salaam. Lakini kwa nini tumekushukuru? Kwa sababu tunajua kwamba wewe ulikuwa ni muunganishi. Tukikosa mtu anayeunganisha, yule mtu anayeunganisha jambo fulani kwa watu ni mtu wa muhimu sana. Tukikosa kiunganisho huwa hatuendi. Na sasa yule mtu anayeunganisha pia yukoje? Ana lugha nzuri, Ana lugha ya kugusa mioyo ya watu waweze kuona kweli kwamba lile jambo ni jambo la kuchangia, ni jambo la kusaidia. Sasa baba ni wewe. Tunakushukuru sana Baba Alexander, na kama nilivyosema tena pale, narudia, kwa lugha ya kibinadamu hatuna msamiati wa kutosha wa kukushukuru wewe ambaye kwa juhudi kubwa sana ulikuwa hapa, lakini pia ukawa ni sababu ya kuwaomba watu wengine wakuchangie. Hatuna msamiati wa kutosha, lakini tukirudi katika Injili tunachukua maneno ya Bwana Yesu kusema kwamba ufalme wa Mungu hauko mbali na wewe. Sisi tunakuombea upate kabisa na ufurahie. Huwezi kuwa mtu wa mstari wa mbele kumjengea Mwenyezi Mungu kanisa nzuri namna hii na nyumba nzuri kama ile mapadri, alafu usikae karibu na ufalme wa Mungu. Tunakuombea, unastahili kabisa. Hauko mbali na huo ufalme, na tunakuombea siku moja uukumbatie huo ufalme. Naomba tumpongeze pamoja na wale wote ambao wametusaidia. Tunashukuru pia basi nyumba ya mapadi. Nyumba ya mapadi nimeguswa sana. Ni nyumba nzuri. Kweli, nyumba nzuri sana. Nyumba nzuri sana. Unaona hujapoteza eh? Ulikuwa unakazana uhamie nyumba ya mapadi kule wapi? Kule Mbahe, lakini kwa hakika sijui itakuwa nzuri kama hii. Nafikiri Father Richard hayupo asinisikie. Haitakuwa nzuri kama hii. Kumbe Mungu ni wa ajabu tu, amekuinua zaidi. Kweli. Yaani hata kule ulikuwa na chepo. Yaani kule utakuwa unalala huko na Yesu, tumempeleka huko leo. Nyumba nzuri ya kiaskofu. Wewe mtoto mdogo hivi. Kwa hiyo kweli nimefurahia sana ile nyumba, lakini kwa namna ya pekee pia kwamba mmejitahidi na tabernakulo iko tayari, tumempeleka Yesu kule. Mnajua ni vizuri sana nyinyi waamini, hawa mapadi wetu tuwaeke karibu sana na Yesu, na muwaombee sana wakae karibu na Yesu, hasa kwenye ulimwengu wa sasa. Mapadi, padi kwa tabia, kwa wito wake hana mtoto wala hana mke, yuko peke yake. Anapokuwa na mahangaiko, anapokuwa na shida za pekee, anakimbilia wapi? Hatuna mahali pengine pa pekee zaidi ya kwa Yesu na kwa Mama Bikira Maria. Ndiyo, huko ndio nyumbani kwa mapadi. Sasa tunapokuwa na Yesu wa Ekaristi kule ndani, tumeambiwa tuseme Yesu wa Ekaristi. Tunapokuwa na Ekaristi takatifu kule ndani, kweli ni heshima kubwa sana na ni alama ya kututunza, ni alama ya kutupenda. Uamuzi wenu wa kuweka Ekaristi kule ndani ni wa pekee na uenzi, na nawashukuru sana. Asanteni sana sana kwa hilo. Asanteni sana. Sasa na nyinyi mtumie vizuri, mtumie vizuri kule. Ningemalizia kwa kusema endeleeni kujitahidi. Si mmeona huko nje kwa mara moja tu, yani nikisema mara moja mtasema sasa baba askofu, yani wewe una nani mno, yani kila kitu unataka kiwe kisafi tu, Roma haikujengwa kwa siku moja. Huko nje bado sana, huko nje yani kanisa ni zuri lakini bado. Lakini pia sijui kama mmeona mapadi, kuna kitu ambacho hakijafanyika hapa leo, umeshakiona? Sijaweka kanisa, sijaliweka wakfu. Hata altari ni nzuri sana. Kwa sababu gani? Haijakamilika. Kanisa haijakamilika, na huyo engineer alikuwa anajipamba hapa sana. Sasa huku nilikuwa naongea na Baba Alexander pale nyumbani, nikamwambia ni lazima kufunga macho, tufute huku kabisa. Huu ukuta ufute uende kule nyuma, tupate nafasi kubwa ya asemblea. Mnaona sasa hapa kuna watu wengi sana wako nje. Wengi tu wako nje, huku ndani hakuna watu. Sasa itakuwa ni parokia gani? Sasa tumekaa hapa, tumeshazunguka sana hapa mapadi. Hapa nimeshakuja mara nyingi nazunguka, lakini hakuna namna. Ukienda kule tayari ni barabarani. Sasa Mungu asante, huku nyuma tuna eneo kubwa, lakini kanisa imeishia hapa na ina mambo makubwa makubwa mazito mengi sana huko ndani. Baba Askofu Mkuu wakati ule akiwa askofu wa jimbo alifika hapa akasema mapadi wasilale huko ndani, mapadi huwa hawalali nje, hawalali kwa Yesu. Na ni kweli Baba Askofu Mkuu alisema vizuri, hatulali kanisani mapadi, ni wazungu wanafanya hivyo, lakini si heshima. Heshima hatulali kwa mapadi. Heshima yani kwa heshima hatulali kanisani.
Kanisani ni kwa Kristo, ni kwa Yesu, kwa mfalme wa falme. Kwa nini tulale huko na yeye? Unajua, yani Yesu ni wa juu sana, ni wa heshima sana. Kwa hiyo hekalu lake liwe ni la kwake tu. Liwe ni la kwake tu. Sasa unatembea tena unakuta huko nyuma kuna watu wamelala huko, unakuta kuna vitanda, kuna matoileti huko, kuna nguo. Hapana. Kwa mfalme mkuu unapaswa kuwa ni kwake tu, kuanzia kule mpaka kule nyuma. Kwa hiyo wewe Yohani, wewe John, naomba usimame, njoo hapa. Bado hapa hujafanya kazi. Unajivuna kama unajua kwamba ni hapa. Hapa kuna kazi. Baba paroko kuna kazi, kamati tendaji kuna kazi na kwako. Lazima tuje. Hakuna namna. Nimeshafika hapa, nimezunguka sana. Hakuna namna. Hakuna namna. Mahali tu ni kuvuta huku. Hapa hatuwezi kuuza. Ni pazuri sana. Sasa watu watakaa huko nje na ni parokia. Ni lazima muondoe hii sasa kwa gharama kubwa, tufunge macho kabisa. Msiogope kulia machozi kwa sababu ya hayo mafedha yameminikia huko. Yesu atarudisha. Twende mpaka kule nyuma. Tunyoshe hili alafu tupate asemblea nzuri. Wewe kama fundi inawezekana au haiwezekani? Hebu sema nisikie.
Inawezekana, Baba Askofu.
Na ndipo tutakaporudi tuje tukaweke wakfu altare, altare nzuri sana nimeiona, tuweke wakfu kanisa. Tutarudi tena hapa kwa sikukuu kubwa, mjiandae. Na Mungu anavyowapenda, hii ya kupeleka kule nyuma haitachukua muda. Naweza kuchukua muda gani? Turudi tena hapa tukiwa na mafedha. Tutakuwa nazo bwana. Yesu ana utajiri. Tutakuwa na miaka mingapi tutakuwa na
Mwaka mmoja, Baba Askofu.
mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka ujao mwezi wa pili tarehe 15 kama leo tunarudi. Si ndio? Kwa hiyo tunarudi hapa mwaka ujao kuja kuweka hili kanisa wakfu. Na litakuwa ni kanisa kubwa kuliko Tarakia. Ambaye amesema ni mama lazima muheshimu. Sasa utashangaa mtajaheshimu hapa. Ninawapongeza na kuwatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Hongereni sana, hongereni sana sana. Nawapongeza na kuwatakia kila la heri kwa kazi iliyoko mbele yenu. Asanteni sana.